Na kama unakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita ni pale ambapo bidada Angel yule wa Tanga alikuwa anataka kunieleza kile kilichokuwa kinamsibu baada ya kumkuta lile eneo akiwa analia. Je, nini kilichokuwa kinamsibu? Basi karibu sana kuungana nami katika sehemu hii ya 4 ya hii simulizi inayoitwa Mke wa Bosi. Msimulizi ni mimi Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix, na ninapatikana Instagram Uncle J. Karibu. Baada ya kufika pale tulikaa, ndipo binti yule akajitambulisha ya kwamba yeye anaitwa Angel, ni mzaliwa wa Tanga, ni Msambaa. Na kilichokuwa kinamsibu ni kwamba pale hotelini alikuja na kaka mmoja hivi, jina lake anaitwa Stanley, akiwa yeye ndo kagaramia kila kitu pale hotelini. Lakini baada ya kukaa pale kwa muda, boyfriend wake alianza kumsaliti na kumdhalilisha kwa kumpiga mbele za watu. Kama siku ile ni kwamba yeye alitoka restaurant ya pale hotelini, lakini Stanley alimkuta na mwanamke wakiingia kile chumba cha mwisho, na alidai baada ya kumfuata ndipo alipopokea kipigo na kuvuliwa nguo zote na kupigwa picha za utupu. Kitendo kile kilimuumiza sana, na ndio maana alitoka nalia kwa uchungu. Alinisimulia mambo mengi sana ule bidada. Hatimaye tukawa marafiki wa karibu sana. Siku zikaenda, mazoea na Angel yakawa yanazidi. Siku moja nikiwa nipo swimming pool naogelea pale hotelini, Angel naye akaja. Akaingia mule akiwa amevalia kanga pekee. Baada ya ile kanga kuloana, mashallah, Angel alikuwa kaumbika. Chuchu zilioneshwa wazi wazi ya kwamba alikuwa hajawahi zaa. Alinisogelea akanikumbatia muda ule ndani ya maji. Chuchu zikagusa bwana kifua changu taratibu, tamaa ikaanza kunishika. Nikajikuta naishiwa maneno. Wakati tunazidi kukumbatiana, kanga ikafunguka na kuanguka ndani ya maji. Nikainama nikaiokota na kumvisha, kisha nikatoka ndani ya lile bwawa na kuanza kuelekea ndani. Lengo ni kukwepa tu vile vishawishi. Nilipofika karibu na mlango wa chumbani kwetu, nilimsikia Angel akiniita, "Yu, hebu simama." Nikageuka na kumtazama. Akasema, leo naomba sasa hivi uingie ndani kwangu. Nilimkubalia kwa kuwa sikuwahi kuingia ndani mwake. Niliingia mule ndani, ghafla Angel akafunga mlango na kuniambia, "Yu, nahitaji penzi lako leo humu ndani. Hutoki hivi hivi." Nilishtuka kiasi cha nikashindwa kuongea, ila nikamwambia Angel, wajua mimi kwa nini niko hapa? Kuna mtu nimekuja naye na ndiye anagharamika kila kitu, hivyo siwezi kumsaliti. Angel akasema sawa, mimi najua, ila nimekuomba kwa leo tu. Nikamwambia haiwezekani Angel. Inawezekana sana tu, ila umeamua kunibania. Wakati tukiwa katika kubishana, nikasikia sauti ya Jeni chumbani kwangu, japo ilikuwa inasikika kwa shida sana kutokana na ubora wa vyumba. Sauti ilikuwa ikisema, mkuu, tayari wawili nimewamaliza, mmoja jana na mwingine leo. Subiri taarifa usiku wa leo. Nilishtuka kidogo, nikawa najiuliza Jeni karudi saa ngapi? Nikaamua kumwambia Angel tufanye kesho, mpenzi wangu amerudi. Kwa kuwa naye alimsikia akiongea, kwa hiyo hakuwa mbishi, akaniruhusu nitoke mule chumbani. Wakati naingia ndani, nilimkuta Jeni akimaliza kuongea na simu kwa kusema, hao watatu waliobaki nipe siku tatu. Alikatisha kuongea baada ya kugeuka na kuniona. Alionekana kushtuka sana Jeni alivyokuwa ameniona mimi naingia mule ndani, akazuga kwa kusema, hao watatu waliobaki nipe siku tatu. Alionekana kushtuka sana alivyoniona. Mimi nikaingia na kuzuga kwa kusema twende. Zikipita siku tatu kuku wangu mimi nauza. Alikata simu Jeni, kisha akanirukia mdomoni na kuanza kunikisi. Nilizuga kama vile sikusikia alichokuwa anaongea. Nikamwambia mpenzi wangu pole kwa kazi. Jeni akanijibu asante jamani, nilikumisi sana yu wangu. Nikamwambia mimi pia nilikumisi sana. Basi tukaanza kunyonyana ndimi pale, mara shughuli kakolea bana.
Nikaanza kumvua nguo, nikazidondosha moja baada nyingine. Lakini wakati natoa blauzia, kuna kikaratasi kilikuwa kimefungwa vizuri sana ambacho niligundua alikihifadhi kwenye milk center. Nikakichukua kwa uangalifu sana na kukificha mahali. Nikaendelea na romance pale. Jeni alionekana kufurahia sana kile kitendo. Nikamuinua miguu yake juu kisha nikamlaza kitandani. Nikaiweka miguu yake juu ya mabega yangu. Kiuno chake kilikuwa juu ya mto ili nipate urahisi wa kuweza kumuingiza nyoka wangu pangoni. Mara baada ya kujiridhisha, nikamuingiza nyoka pangoni taratibu sana, akawa anapotea taratibu mno. Baada ya kuzama, nikaanza ile ingiza toa, ingiza toa, ingiza toa kwa kasi. Jeni alilalamika kimahaba huku akiwa analia kwa utamu. Nilimpa tiba ya kunimisi kwa juhudi. Tulikuwa tuna enjoy sana kwa sababu wote tulikuwa tumekumbukana. Basi nikampa utamu utamu pale. Jeni alikuwa mtamu sana, japo hakuwa mtundu kama house girl. Nikatembeza dawa pale, tukabadili staili, mimi nikaenda kukaa kwenye kiti office chair kilichokuwa mle ndani. Jeni akaja kanikalia juu. Ha, hii ni tamu sana ise, kaijaribu. Jeni alizungusha kiuno chake pale, baadaye nikamsikia akisema, wao, hiyo namwaga baby, namwaga. Mara nikaona amenibana kwa nguvu huku chini akitokwa na kama majimaji hivi. Nilijua tu ya kwamba tayari. Basi nikamwambia pole mami. Akajibu asante sana. Kwa kuwa sikutaka kumchosha, nikamwacha. Tukamaliza kazi, tukaoga, tukatulia, tukiendelea na game letu la FIFA, huku tukisikiliza taarifa ya habari. Taarifa ya habari ikaanza kutangaza kwamba kuna mfanyabiashara wa madini ya Arusha ameuawa kikatili sana kwa kunyofolewa nyeti zake. Nilishtuka kwa sababu alikuwa ni mtu wa nne kuona na kufa kifo cha aina ile. Niligeuka kumtazama Jeni. Jeni naye alikuwa busy na game, hata hakutaka kuangalia nini kimejiri. Hali ile ilinipa wasiwasi msikilizaji, kwani nikaanza kuhisi Jeni anahusika na vifo vya watu wale. Nikajikalisha kimya hadi ile taarifa ilivyoisha. Jeni akasema, we nawe unapenda taarifa za vifo? Nilishangaa kuambiwa vile kwa sababu wale ni Watanzania na binadamu kama mimi. Kwa nini nisiumie? Nilimshangaa Jeni, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kupotezea yale mazungumzo. Baada ya kupotezea yale mazungumzo, ikawa safi kwetu, ambapo tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Usiku ukaingia tukalala. Asubuhi Jeni akaniambia, yu mpenzi wangu, unajua umechoka kukaa peke yako humo hotelini, lakini vumilia, maana ndo nakaribia kumaliza kazi yangu, kisha tutazurula kama wiki hivi, alafu tutarudi Mbeya, sawa eh? Nikamwambia sawa. Basi akaniaga akaondoka. Nikamwaga kwa kumpa denda, naye akajibu mapigo. Wakati naondoka akasahau simu yake moja pale mezani. Alipoenda nikamchungulia kama kawaida. Gari ilikuwa ni ile ile siku zote. Alipopanda gari kaondoka na kupotelea barabarani. Nikaamua kuipekua ile simu ili kujiridhisha kama nitapata ushahidi wowote. Nikaanza kuikagua sehemu ya ujumbe mfupi, yani SMS, huko sikupata kitu. Niliingia sehemu ya email, nikakutana na email za kawaida tu. Nikaanza kuona napoteza muda wangu tu. Lakini baadaye akili yangu ikaja nifungue kalenda ya simu. Hapo ndipo utata ulipoanza. Nilikutana na tarehe zikiwa zimezungushiwa kwa alama ya blue. Baada ya kufungua yale matukio toka miaka miwili iliyopita, ilikuwa ni rekodi ya vifo vya watu tu. Nilishtushwa sana, kwani walitajwa watu majina yote na kazi yake na pia aina ya kifo. Wengine niliona kifo cha kutolewa sehemu za siri. Kiukweli nilianza kumwogopa Jeni tena sana, maana nikahisi ni muuaji mkubwa mno. Moyo wa kuzidi kukagua ukanijia. Nikaanza kuangalia tarehe za karibuni. Nikaona vifo vya askari na mfanyabiashara, na tarehe siku hiyo ilikuwa imeandikwa targeted. Mbele ilikuwa na jina la mtu ambaye hakuwa mgeni kabisa kwangu kutokana na umaarufu wake wa kuifanya kazi ya Mungu, yani mchungaji. Alikuwa maarufu sana hapa Tanzania na nje ya nchi, lakini makazi yake yalikuwa Arusha. Nikawaza, ina maana huyu ndio anauawa leo au? Nikajikuta najisemea moyoni, makubwa haya. Nilipozidi kuangalia, hatimaye nikaona jina la bosi wangu yule wa Mbeya.
Nikashtuka kwani nilijua tu naye alikuwa kwenye listi ya wanaotakiwa kuuawa. Ha! Ghafla kuna SMS. Sikuamini, nikakimbilia kuifungua. Sikuamini nilichokiona. Jeni alikuwa ananichanganya sana, maana nilikuwa simuelewi yeye ni nani. Nilimhoji sana juu ya ule ujumbe ambao ulisomeka hivi: ile sumu ya kupaka kwenye matiti, mtu akinusa azimie, alafu malize kazi, usisahau. Afande Sele kaniambia iko na wewe. By Susan. Ilikuwa ni message ambayo nilishtuka kidogo. Kuona sumu, nikajiuliza sasa hawa ni akina nani? Jeni ni nani? Na kwa nini awe na sumu? Jeni ni afande? Sasa afande Sele kahusikaje? Kiukweli nilikuwa najiuliza maswali mengi sana bila majibu. Nikakumbuka kama jana wakati namvua blauzia, kuna karatasi niliificha ambayo ilikuwa kwenye matiti yake. Basi nikaamua kuichukua na kuiangalia ni nini. Wakati naifungua nikaona maelezo kidogo, nikasoma na kugundua ni ile sumu ambayo inamfanya mtu kuzimia. Kwa kuwa nilisoma na kugundua ni pale ukinusa ndipo unazimia, sikutaka kuendelea kuifungua. Nikahusisha na ule ujumbe, nikaona ndio ule uliokuwa unahusu ile karatasi. Nikaona kama naanza kuchanganyikiwa. Nikaamua nitoke niende zangu swimming pool nikaogelee tu ili kuondoa stress. Nikaichukua ile simu. Kwenye ule ujumbe nikaseti kama ni unread, yani haujasomwa, ili Jeni akija asijue kama nimesoma. Kisha nikajiandaa kutoka. Wakati nafungua mlango, uso kwa uso nikakutana na Angel. Angel ambaye alikuwa anakaa chumba namba 65. Alikuwa anaingia ndani kwake, lakini aliponiona akasita, kisha akaniita, "Yu, hebu njoo." Nikaufunga mlango nikamfuata pale mlangoni kwake. Ingia ndani basi. Nikatoka na kuingia. Wakati niko ndani, Angel alifunga mlango na kuiondoa kanga moja aliyokuwa ameivaa. Akanifuata na kunilaza juu ya kitanda, kisha akasema, "Yu, leo nihurumie jamani." Kwa kuwa na mimi nilikuwa naenda kuogelea, hivyo mavazi yangu yalimpa urahisi Angel wa kunigusa na kunivua kiurahisi sana. Mimi nikaona kwa kuwa kataka yeye mwenyewe, wacha nimpe tamu, aache kunigandaganda. Nikaanza kuminyaminya matiti yake, nikaona anashtuka sana. Nikajua tu ana hamu za kutosha. Nikaanza kumnyonya chuchu zake zilizokuwa zimetuna kama vile kitumbua. Nikauzungusha ulimi vizuri sana kwenye titi lake la kushoto. Ha, alilia. Alilia lugha nyingi, mara kiru, mara yeru, mara vuva, mara kill me my dear, mara my dear daddy tam wait me tio. Kushoto kwa mwanamke ukizungusha vizuri ulimi wako, lazima atasikia raha sana. Hapa wengi hulia kikwao. Basi nikaanza kumtomasa tomasa Angel sehemu zake za siri, huku nikitumia kidole cha kati kusugua kisimi. Alikuwa amejaa joto sana ile sehemu. Hali ile ilinihamasisha kufanya yaliyo yangu mle ndani. Nikasugua taratibu kwa upole kabisa. Alikuwa ananisogelea na kuning'ang'ania huku akilia kwa raha sana. Nikaamua kuzama chumvini uvinzani huko, nikachimbe kidogo chumvi kwa ulimi. Nikaupitisha ulimi mle ndani, nikazungusha. Angel alikuwa akijikunja kunja mithili ya nyoka. Nikamkazia ujuzi wa ulimi. Ha, kwa nini mtoto asimalize mchezo hata hatujaanza, hata mazungumzo hatujaanza? Nikaona wacha sasa amalize kwa kupewa tamu halisi. Nikamalizia tumbo, kisha mimi nikapanda juu ya mgongo. Tukaanza shughuli yetu, lakini Angel hakuonekana kuipenda ile. Ndipo nikamshika kiuno, alafu nikamvuta akawa kama vile mbuzi kagoma kwenda. Nikampa dawa aliyokuwa anaililia. Nikatoa bila hiana. Alikuwa analia sana tena kwa kelele za juu, nadhani ni utamu ulimzidi. Baada ya muda nikamgeuza kifo cha mende. Nikazidi kugawa tiba kwa Angel kama ilivyo kawaida ya kaka yu, huwa sikosei. Nikampa mara nikaona miguu anaanza kunyenyonyoa juu. Anaanza kuipanua sana. Hii huwa ni dalili ya mwanamke kukaribia kufika stendi kuu. Nikaongeza ufundi, mara Angel akanirukia shingoni na kuanza kunirambalamba mara masikioni, mara machoni, mara puani. Kiufupi hakutulia.
Nikajua tayari kafika kileleni. Nikaamua kutoka juu yake na kumwacha. Nilijilaza pembeni nikapumzika. Baada ya kama dakika 10 Angel alitaka tena. Nikaamua kumkunja vizuri na kumpa dawa ya uhakika hadi akakujua mara ya tatu. Kuna vile nikaamua tupumzike. Baada ya kupumzika sana, tukaamua kwenda kuogelea. Njiani Angel alikuwa akinimwagia sifa tele, huku akinishukuru kwa huduma yangu, huku akiniahidi ya kwamba atajitahidi sana Jeni asijue. Tulienjoy sana ile siku. Kisha jioni tukaachana mimi na Angel na kurudi ndani kumsubiri Jeni. Wakati nimekaa, mlango ukagongwa, Jeni akaingia. Akanibusu na kuniambia pole kwa upweke yu wangu. Nikamjibu asante. Kisha akaniuliza kama nimeshika simu yake, nikamwambia hapana. Akaichukua simu yake na kuanza kuipekua. Baada ya muda akasema, yu, hivi jana hukukiona kikaratasi fulani hivi kilikuwa kama kinaungaunga nani? Kwani ni nini mpaka umeniulizia? Wewe nijibu tu kama umeiona. Unataka kujua nilijibuje msikilizaji? Nikamwambia hapana, mimi sikuona. Jeni, ningeona mbona ningekwambia? Basi nilivyomjibu hivyo Jeni alionekana kuchanganyikiwa kwa kuikosa ile sumu. Mimi nikajikausha kimya kama vile sijui. Alionekana kupotea kabisa yani. Yaani alipoteza kabisa concentration. Nikamuuliza, kwa nini uko hivyo Jeni wangu jamani? Acha tu, ile ilikuwa ni umuhimu sana ili kuifanya kazi. Hivyo Jeni, unafanya kazi gani kwanza? Maana sikuelewi ujue. Lakini si tumeongea zaidi ya mara 10 juu ya hilo swala Yusufu, au? Kwani kazi ilikuwa ifanyike lini? Kesho asubuhi. Kwa hiyo karatasi ilikuwa na nini? Ilikuwa na ramani sehemu ya tunakoenda. Kama ndio hivyo basi mtaulizia tu huko mnakoenda. Poa yo. Ngoja tukale restaurant turudi kulala, maana akili yangu haifanyi kazi kwa sasa. Sawa, haina shida. Tukatoka tukiwa tunaangalia taarifa ya habari. Nilishtuka kuona kuna mtu mwingine kauawa, tena alikuwa ni waziri wa wizara fulani hapa nchini. Kifo kilikuwa kama kile kile. Taarifa ilizidi kusema ya kwamba wauaji walionekana kwenye kamera za CCTV, maana walimulia katika hoteli maarufu sana iliyopo eneo la Kijenge huko Arusha. Taarifa ikasema wauaji walikuwa ni wanawake wawili. Uchunguzi unafanywa, watakapothibitika na picha zao kwenye CCTV kamera watapelekwa mahakamani. Niligeuka na kumtazama Jeni. Jeni hakuonyesha kushtushwa na ile habari kama ilivyokuwa kawaida yake. Nikamshtua kwa kumuuliza, hivi simu yangu iko wapi? Utakuwa umesahau chumbani. Nikasimama ili nirudi chumbani. Kiukweli sikuwa naitafuta simu, bali kuna kitu nilikuwa nataka kuangalia. Nikafika chumbani, nikatafuta ile bahasha inayokuwa na picha. Nilipoiona nikaitafuta ile picha ya waziri, nikaipata. Kuicheki ilikuwa imewekewa alama ya tiki. Kiukweli nilizidi kushtuka, nikairudisha haraka haraka, kisha akili kanituma nifungue pochi yake. Nikafungua, nikakutana na bastola mbili. Nikaingiwa na uoga kiasi. Kulikuwa kuna mfuko wa pembeni, nikaufungua, nikakutana na vitambulisho vitatu. Kimoja kilikuwa ni cha jeshi, kilimwonyesha Jeni ni askari mwenye cheo cha captain. Cha pili ilikuwa ni cha uraia, kikimtambulisha Jeni kama raia wa nchi jirani ya Kenya. Na cha tatu kilikuwa ni cha uraia pia, kikimwonyesha Jeni ni raia wa Tanzania. Nilipigwa na butwaa nilipozidi kupekua, nikakutana na pasipoti mbalimbali za kusafiria kwenda nchi mbalimbali, ila nyingi zilionyesha nasafiri sana kuelekea Afrika ya Kusini. Sura ilikuwa inaonekana ni ya Jeni, lakini majina ni tofauti tofauti. Nikaanza kujiuliza, sasa huyu Jeni ni nani? Mbona simuelewi? Nikiwa nawaza nilisikia Jeni akija anaongea na simu. Nikarudisha vitu haraka haraka, nikaufungua mlango na kuanza kutoka. Jamani, mbona umechelewa mpenzi wangu, hadi chakula kimepoa? Nilikuwa sioni jamani mpenzi wangu nilichokuwa nimekifuata. Ko Umeiona? Ndio. Hebu tukale basi. Tukaenda kukaa pale restaurant tukala, huku mimi nikiwa na mawazo mengi sana juu ya Jeni. Nikawa simuelewi hata kidogo. Nikawa simuelewi Jeni. Baada ya kula tukaenda chumbani kwetu kupumzika. Tulifika, Jeni akawa ananichezea chezea kichokozi. Nilijua anataka nini, lakini kwa kuwa sikuwa kwenye mudi nikampotezea, kwani nilivyoviona vilinichanganya sana. Jeni akaniuliza kwa nini nakuwa vile? Nikamjibu kwamba siku ile sikuwa sawa. Basi tukalala. Asubuhi kulipokucha, Jeni akaamka akajiandaa na kuondoka zake kama kawaida. Alipoondoka mimi nikaamua kupekua vizuri baadhi ya vitu vyake katika begi lake. Ndipo nikaona sura 5 za bandia. Niliona barua moja ndefu sana ikiwa imegongwa muhuri wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Nilipoisoma ile barua nikagundua kuwa Jeni aliwahi kufanya biashara ya kusambaza bidhaa zisizoruhusiwa kisheria nchini humo, kwani sehemu kubwa ya barua ilikuwa ni onyo kwake, huku wakimtambua kama raia wa Afrika ya Kusini. Wakati nazidi kupekua ili nijue kama kuna kingine kipya, nikasikia simu yangu inaita. Baada ya kuipokea alikuwa ni mama yule niliyetoka kwake Mbeya. Akasema, yani yu mnarudi lini? Maana mimi huku nakumisi sana, hivi hapa najikaza tu. Nikamwambia pole mama, nadhani tutakaribia kurudi hivi punde. Itakuwa nafuu maana nimemiss mambo yako uliokuwa unanipatia. Yu hadi najuta kuwa mbali na wewe. Basi tukaongea vingi sana na yule mama wa Mbeya ambaye ni mke wa bosi wangu. Kumbuka kuwa vitu vya Jeni nilikuwa nimevisambaratisha sana mle ndani. Mara nikasikia ngongo ngongo ngongo. Nilishtuka sana hadi nikadondosha simu chini. Nikajua huenda Jeni karudi mapema kutokana na kumaliza kazi mapema. Nikavipanga vitu kwa kasi ya ajabu mno. Kisha nikalifunga lile begi na kuokota simu yangu, kisha nikaenda kuufungua mlango huku natetemeka. Nilipofungua mlango uso kwa uso nikakutana na Angel. Angel ambaye ndiye alikuwa anagonga mlango. Nikamuuliza, unataka nini Angel? Hujui huku ni kwa girlfriend wangu? Alafu unakuja unagonga gonga, tukikutwa itakuwaje? Ha, you, hata salamu hakuna ka. Samahani Angel, sio vizuri ulichokifanya. Ndio maana nimekuwa mkali, japo sipendi kumfokea mwanamke. Usijali, basi kama hapa ni kosa, njoo huku kwangu. Angel alinivuta kwa nguvu na kuniingiza chumbani kwake. Ikumbukwe milango ilikuwa imefuatana, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwake. Mle ndani Angel akafunga mlango na kuanza romance huku akinirambaramba masikio kwa kuniingiza ulimi wake masikioni mwangu. Nilikuwa na enjoy sana yani. Nikaona nijibu mashambulizi kama kawaida ya kaka yu. Nikampa dawa kutwa mara tatu. Akaridhika. Nikaona nitoke zangu, nikamwacha pale akiwa hoi bin taban. Nikaingia ndani mwetu nilikokuwa nakaa na Jeni, huku nikijiuliza kazi ya Jeni ni nini bila kupata majibu. Nikakaa nikatafakari huku TV yetu ya mule ndani ikiwa iko oni. Ghafla nikasikia breaking news. Maaskari 6 wamekutwa wameuawa eneo la Usa River, Arusha. Chanzo cha kifo chao ni kurushiana risasi na wanawake wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Majambazi hao walikuwa wametoka kutekeleza kifo cha mkuu wa mkoa wa Iringa aliyekuwa ziarani huko Arusha. Jitihada za kutia nguvuni zimegonga mwamba baada ya jeshi letu kuzidiwa nguvu na majambazi hao. Uchunguzi kuhusu tukio hilo unaendelea na jeshi limeahidi kuwakamata mabinti hao. Hapo ndo ulikuwa mwisho wa ile taarifa ya habari. Safari hii wala sikushtuka sana msikilizaji, sikushtuka kabisa kwa kuwa zile taarifa nilianza kuzizoea. Nikiwa nimeduaa, ghafla mlango ulisukumwa kwa nguvu sana, akaingia Jeni huku ana hema mno. Kisha akasema, yu tafadhali, kuna watu wanakuja humu ndani, wapishe nusu saa tu. Nikawa sijamjibu, niliona Jeni anatiririka damu nyingi sana begani. Nilipomuuliza akanijibu kwa kuniambia, naomba mkasi haraka sana. Kwa kuwa alikuwa kaumia, nikaona si vizuri kumjaza maswali. Nikaamua kumpa mkasi kama alivyoagiza. Akauchukua na kuutia sehemu ya jeraha huku akiwa ameumanisha meno. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya maumivu. Kisha akavuta kwa nguvu, kikadondoka kitu chini kikiwa kina damu damu.
Nikakiangalia kwa makini na kugundua ni kipande cha risasi. Nilishtuka sana msikilizaji kumwona Jeni akijitoa risasi mwilini mwake. Nilitaka kumuuliza imekuwaje. Nikashangaa mlango unagongwa na wakaingia wanawake wawili wakiwa wamevalia sare za jeshi. Nilijua wamekuja kumkamata Jeni. Cha ajabu wakampigia saluti na kuanza kumhudumia ile sehemu ya bega alipopigwa ile risasi. Nilibaki na shangaa pale, kwani walikuwa wamejitosheleza kabisa kwa kila kitu. Baada ya kumaliza waliaga kwamba wanaondoka zao. Jeni alitoka kuwasindikiza, mimi nikabaki ndani huku kichwani mawazo yalikuwa mengi sana, mawazo yalikuwa yamenitawala. Nikawa najiuliza Jeni ni nani? Akili ikanituma nichungulie nje kwa kuwa nilikuwa gorofani. Hivyo mandhari ya nje ilionekana vizuri sana, ambapo niliona kwa uzuri kabisa nje ya gari aina ya Land Cruiser 110 ikiwa imenakshiwa kwa rangi ya kijani na madoa madoa meusi kama vile sare ya jeshi. Kisha nikaona wale wadada wakiingia humo na kumwaga Jeni. Nilikuwa nimeduaa tu huku nikihisi ni ndoto ndefu sana ya usiku isiyoisha. Baada ya kumwona Jeni anarudi, nikaamua kukaa kitandani. Alipoingia Jeni akaniambia, "Yu, haya mambo unayoona humu yaishie humo humo." Mimi nikamwambia kwa sauti iliyokatakata, nilikuwa kama nimechanganyikiwa hivi, nikamwambia, "Lakini Jeni, kwa nini hutaki kuniweka wazi juu ya kazi yako? Maana sielewi. Leo nimeona wajeda wamekuja kukuhudumia. Umerudi umepigwa risasi begani. Hivi mimi nitabaki gizani mpaka lini?" Jeni akageuka kisha akanijibu, "Yu, nakupenda sana na sitaki kukupoteza. Nataka siku moja tuje tufunge ndoa, japo maisha yangu huyaelewi. Lakini kama nilivyokuambia kuwa ipo siku nitakueleza AZ juu yangu. Ila naomba kwa sasa uvumilie unayoyaona na uwe na kifua cha kutunza siri." Jeni akazidi kusema kwamba kuna sababu ya mimi kuja na wewe huku. Nilitaka ujue dunia kuliko ujuavyo. Hii dunia ina siri kubwa na ina mambo mengi. Kwani wewe ulijua mimi si mwanafunzi tu? Ndio, nilijua ni mwanafunzi. By the way, kazi yangu imeisha. Ko tutaspend wiki moja alafu tutarudi Mbeya. Nikiwa nataka kumjibu nikakatishwa na mlio wa simu iliyokuwa unaashiria simu yangu inaita. Nikapokea na kusikia sauti ya kike inasema, "Kaka yu, tumekukumbuka jamani." Nikajaribu kuikumbuka ile sauti, hatimaye nikajua ni Happy. Basi tuliongea mambo mengi na Happy tukacheka sasa. Nikamwambia kwamba wiki inayokuja ningeweza kurudi Mbeya. Nilipomaliza kuongea na Happy nikamgeukia Jeni. Jeni akasema, "Yu, huu mkono unaniuma sana, naomba nilale kidogo." Kwa kuwa na mimi nilikuwa nimechoka kutokana na shughuli ya Angel, nikaamua kulala. Basi tulilala wote tukapitiwa na usingizi. Wa kwanza kushtuka nilikuwa ni mimi, ambapo nilishtuka baada ya kusikia mlango unagongwa. Niliinuka na kutoka kuangalia ni nani anayegonga. Alikuwa ni mhudumu ambaye alikuwa anamhitaji Jeni. Nilimwamsha na Jeni nikamwambia kwamba anahitajika. Aliamka Jeni na kwenda kuitikia wito. Nyuma nikawa najinyoosha, kwa bahati mbaya nikadondosha mkoba ule ambao Jeni alikuwa anatoka nao kila siku. Vikasambaratika baadhi ya vitu pale. Nikainama kuokota pale chini. Nikakutana na mikanda minne ya CCTV kamera, bastora ndogo moja na simu mbili aina ya Huawei. Hizi simu sikuwahi kumwona nazo kabla, nikaamua kuzificha. Na ile mikanda nikaamua kuichukua na kuihifadhi ili nijue yaliyomo. Baada ya kujiridhisha nikaanza kurudisha vitu. Hapo ndipo nilikokutana na maajabu mengine. Nikakutana na mfuko wa kaki wenye picha. Baada ya kutoa niliziona zote ni picha za Jeni. Ila tatizo nyingine zilikuwa zinaonyesha Jeni akiwa ndani ya sare za jeshi akiwa anafanya mazoezi ya kijeshi. Zingine zilimuonyesha Jeni akiwa anasalimiana kwa mikono na rais. Maswali yalilizidi, ina maana Jeni ni mtu aina gani jamani? Maswali yalikuwa ni mengi sana kichwani mwangu, huenda hata wewe msikilizaji unajiuliza. Nikajiuliza, huyu Jeni ni mwanajeshi? Nikakumbuka pia juu ya bahasha iliyokuwa na picha za watu. Nikaipekua na kuikuta, nikaanza kuziangalia upya. Nikakutana na picha ya mkuu wa mkoa akiwa amewekewa tiki. Nilishtuka pia nilipoona picha zote nilizoziona.
Wakionyeshwa kwenye TV ya kwamba wamefariki, niliona wamewekewa alama za tiki. Nikaanza kujiuliza, ina maana hata baba mwenye nyumba atakuja kuuawa? Nikiwa najiuliza, simu moja ikaingia ujumbe bwana uliosomeka hivi: kazi imekwisha kwa vigogo, sasa bado vimbwe hapori. Najua hivyo ni dakika 0 tu. Kusema kweli msikilizaji, sikuelewa ule ujumbe maana yake. Nikaamua kurudisha vitu kama vilivyokuwa, alafu zile simu na mikanda nikaona nivifiche kwa Angel. Nikatoka nikamgongea Angel. Angel akafungua, nikaingia, nikamwambia Angel, naomba unisaidie kuhifadhi hivi vitu, nitakuja kuvichukua siku yoyote ile, sawa eh? Bila hiana Angel akanikubalia, nikaviweka pale. Na kisha akasema, ila ujue kama nimekumisi sana. Nikamjibu najua, ila sasa hivi mimi na girlfriend wangu yupo, kwa hiyo subiri atoke nitakutaarifu. Angel hakuwa mbishi hata kidogo. Nikatoka ili nirudi chumbani kwangu. Wakati natoka, Angel akaniita. Nikageuka. Angel alinikisi juu ya lips zangu na mashavuni, kisha akasema, you, I really need you. Nikamwambia usijali Angel, I will be back for you, okay? Okay, never mind, kwa sababu nakupenda you. Basi hapo mzee mzima nilipiga ung'eng'e kidogo. Si unajua tena. Yani ung'eng'e inamaanisha Kiingereza. Nikatoka, ile nageuka nikagongana na Jenny. Jenny alikuwa anaingia chumbani kwetu. Hakunisemesha, akaingia ndani na mimi nikafuata, nikaingia. Jenny alinipokea kwa jicho kali sana, huku akionyesha kama vile kahisi kitu. Kisha akasema, yo, nimekuleta hapa ili unisaliti. Nilishtuka. Kisha nikamuuliza, kwa nini baby umefika mbali kiasi hicho wakati mimi sijafika huko ambako unafikiria? You, mimi sio mtu mzuri hata kidogo, hasa kwa yeyote ambaye anaenda kinyume na mimi. Nina uwezo wa kukupoteza sasa hivi dakika 0 tu. Kuwa makini na mimi, kuwa makini na moyo wangu. Oho. Alimaliza Jenny kwa kuongea hivyo na mimi nikataka kuongea. Basi Jenny akasema shh. Hapo kwenye lipsi kuna alama za lipstiki mtu kakubusu. Na humo mashavuni hivyo hivyo, usinione mimi ni mtoto mdogo. Nitakuzingua. Nimekustai tu, ila kuwa makini. Usijepotea katika hii dunia bila hata kupenda. Maneno ya Jenny yalinitisha sana, ila kwa kuwa ilikuwa ni kweli ikabidi tu nibaki kimya. Nilijikuta namchukia yule dada aliyekuwa amenikisi, namzungumzia Angel, maana alikuwa ameniachia alama. Sibsalo. Jenny akaniambia, hebu mpenzi nisaidie kitu kimoja. Ukitoka hapo nje upande wa pili wa barabara kuna fundi kompyuta yuko pale. Kanichukulia laptop yangu na mpigia simu ya kwamba namtuma mtu. Nikamwambia sawa Jenny. Wakati natoka simu yangu ilikuwa inaita, nikapokea. Alikuwa ni mama, yani mke wa bosi wangu. Nikamsikia anasema, yu, ninakuja Arusha kesho, hivyo kesho kutwa na kuhitaji. Nitakutaarifu nitakuwa nimefikia hoteli gani. Nikamjibu bila kufikiria, sawa mama, nimekuelewa. Basi nikakata ile simu. Nilifika kwa fundi, nikachukua laptop na kuanza kurudi ndani. Nilipanda ngazi taratibu hadi nikafika gorofani na kukikuta chumba chetu, yani mimi na Jenny. Cha ajabu, Jenny sikumkuta. Nikajua atakuwa kaenda swimming pool. Nikaamua kwenda kumcheki. Nilipofika kweli nilimwona Jenny, ila cha ajabu ni kwamba alikuwa kasimama na Angel, walikuwa wanaonekana wanafahamiana, maana niliwasikia wakisema, unajua dunia ndio ilivyo, lakini ipo siku itakwisha. Nilishangaa kiasi, kwa nini kitu ambacho sikukitegemea. Kwa kuwa wote hawakuniona, nikaamua kurudi ndani na kumpigia simu Jenny. Nikampigia na kumuita arudi, ambapo naye alitii. Baada ya muda mfupi alifika. Nikamwambia tayari laptop nimeileta, akasema asante mpenzi wangu. Basi kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, usiku ule tulilala. Kwa kuwa Jenny alikuwa na jeraha ya risasi, sikutaka hata kumsumbua. Usiku nilishtuka, ambapo nilisikia simu ya Jenny ikilia, kuashiria kuna ujumbe mfupi wa maneno umeingia, yani SMS. Nikachukua simu ya Jenny na kuona kwamba kuna majibizano kati yao, Nadhani Jeni alikuwa anatumia na SMS na ile namba, ila bahati mbaya akapitwa na usingizi. Niliona SMS moja aliyoituma Jeni ikisema, mimi tulivyomaliza kazi ile, mikanda CCTV kamera nilibeba nikawabadilishia. Hivyo usiwe na shaka, ushahidi wanaosema mimi ninao. Wajipange. Hehehe. Hiyo ndio SMS aliyokuwa ameituma Jeni, ilisomeka hivyo. Mimi nikaamua kuichukua ile namba ili nijaribu kuifuatilia kwa siri, nijue ni nani yule. Kichwani pia nilikuwa nawaza, mama anakuja Arusha, nitamwambia nini? Kichwa kilikuwa kimechoka kwa mawazo. Nikaamua kulala. Asubuhi kulipokucha, kwa kuwa Jeni alikuwa ameshamaliza kazi yake, hivyo alikuwa yupo tu. Tulipata kifungua kinywa pale, kisha Jeni akasema, mimi naenda hapo mjini na wahi kurudi, nisubiri leo, nataka tutoke wote baadaye. Nikamwambia sawa la azizi wangu. Lakini moyoni nikawa na furaha sana. Furaha yangu ilikuwa ni kuwa baada ya yeye kuondoka nikague ile mikanda. Basi baada ya yeye kuondoka, mimi nikaingia kwa Angel nikamwambia nipatie laptop. Akanipatia laptop yake, nikaiconnect na zile tepu. Nilichoshuhudia kwenye tepu ya kwanza ni kuwa nilimwona Jeni akiwa na mwanamke mwingine akiingia hotelini, hoteli inayoitwa Dick, ni kifupi cha hoteli hiyo. Walivamia chumba kimoja na kumteka mtu mmoja na kisha kumtoa nyeti zake. Nikamwona Jeni akienda kwenye kompyuta iliyokuwa ina rekodi matukio, kisha kabadili kitu na picha zikaishia hapo. Kwa haraka tu nilijua kabadili zile tepo. Nikaweka ya pili hapo, nikaona Jeni na yule yule msichana kwenye ile tepu ya kwanza wakitekeleza mauaji ya kinyama kwa mtu mwingine, ambapo nilipata kumshuhudia Jeni akimuua mlinzi wa lile eneo na kuchukua tepu iliyorekodi matukio. Ha! Nilijikuta nashtuka sana. Cha ajabu na kilichonitia wasiwasi ni kwamba Angel nilikuwa naangalia naye, lakini hakuonyesha kushtuka, kitu ambacho kilinishangaza sana. Zaidi nikawa nawaza, Angel nimemwona kasimama na Jeni, wanafahamiana vipi? Na hizi tepu ndo nilienda kuzificha kwake. Ui, nikaona kichwa kinazidi kuwa kizito msikilizaji, nikaanza kuona harufu ya damu inaninyemelea, maana kila mtu ni adui kwangu. Kwa kuwa nilikwisha maliza sehemu ya kazi yangu, nikataka kutoka. Angel kama kawaida hakuwa tayari nitoke bila kumpa utamu. Akanivuta na kuniambia, tafadhali usije kuondoka bila kunipa haki yangu. Nikaamua kumtibu kwanza kwa kumpa dawa. Nilijiongea karibu ya Angel, tukafanya romance kwa kupeana ndimi zetu, huku Angel akinipapasa huku akinitekenya tekenya sehemu ya kiuno changu. Nilikuwa nashtuka shtuka kiasi, kwani nilikuwa nafurahia sana kile kitendo. Nikawa na minyaminya chuchu zake na kuhisi akiinuka kama vile anataka kupaa. Nikamgeuza kuufesi mgongo wake kwangu, kisha nikamwinamisha Angel na kuinua mlingoti na kuchimba kunako. Nikauingiza taratibu sana, kwa kuwa nilikuwa nimefanya maandalizi ya uhakika, wala haikusumbua. Ilikuwa ikipita kwa raha tu hadi kazama yote. Nilianza kuifanya kazi yangu kwa nguvu kwa kumpatia tiba Angel. Angel alikuwa analia kwa mahaba. Nikatumia zaidi ya nusu saa kumfanya Angel afike mwisho wa mchezo. Baada ya kumaliza hiyo kazi, mimi nikatoka nikarudi chumbani kwetu, huku kichwani mawazo mengi yakiwa yametawala. Nilijiuliza, Jeni ni nani? Angel ni nani pia? Mbona hashtuki kumwona Jeni anafanya mauaji? Je, hawa ni ndugu katika kazi zao? Maswali yalikuwa mengi sana. Mwisho nikapata wazo ya kwamba nitafute muda nikafanye uchunguzi ndani ya Angel, labda nitapata sehemu ya ukweli ya yanayonisibu. Nilibariki wazo langu, shughuli ikaja jinsi gani nitamtoa Angel ili nijiachie ndani mwake. Pia nilikumbuka kitu kimoja, kuna alama niliiona kwa Jeni sehemu ya paja, hata Angel alikuwa nayo. Nikahisi nimebugi sana, lakini wazo likanijia niende kwa Angel nimwambie aniazime simu yake. Lakini hapo wazo likagonga mwamba baada ya kuwa akili haijafiki hilo. Nikaona niwe mpole nisubiri Angel akitoka. Lakini pia nikawaza, atanipatiaje funguo za chumba chake? Ulikuwa ni mtihani mgumu sana kiukweli, ambapo ulihitaji akili nyingi na uwezo mkubwa wa kufikiri. Nikawaza sana hadi pale niliposhtushwa na sauti ya mlango, Jeni akiwa anaingia.
Alifika akanikumbatia, akanibusu kisha akasema, "Yu wangu nilikukumbuka jamani." Nikamjibu nilikumisi pia Jeni wangu. Nikambusu na kuanza kunogewa huku tukipeana denda. Ghafla simu yangu ikaita. Nikaiangalia na kugundua kwamba ni mama mwenye nyumba kule Mbeya, yani mke wa bosi wangu ndiye aliyekuwa ananipigia. Nikaipokea nikamsikia anasema, "Yu, ndio niko hapa njiani na kuja Arusha baby. Kwa hiyo kesho jiandae tukutane, sawa eh?" Nimekuelewa. Jeni alionekana kama kasikia yale maongezi ila kama kukaa kimya. Basi tulikaa pale. Mimi nikatoka nikaingia bafuni kuoga. Wakati natoka nikamsikia Jeni akisema, "Yu, nina dharura, natakiwa niondoke sasa hivi." Kusema kweli sikuwa na la kusema, ila aliniahidi ya kwamba atawahi kurudi. Nilimkubalia, Jeni akaondoka zake. Muda ulisonga, masaa yakaenda, usiku kaingia, nikamwona Angel anatoka, nikaona nitumie nafasi ile ile kuingia kwake. Nikamfuata na kumuuliza, "Angel, unaenda wapi?" Akanijibu, "Naenda benki mara moja. Nimeishiwa pesa za matumizi." Nikamwambia, "Benki usiku huu?" "Ndio." "Basi naomba laptop. Kuna kazi nataka niifanye." "Bila tabu, twende nikakupe." Kumbuka mpenzi msikilizaji, nia yangu sio laptop, ila nataka niingie ndani kwa Angel ili nikafanye uchunguzi. Sasa ujue laptop yako nikikaa nayo humu ndani mwangu itaniletea noma. Kwa hiyo niache ndani mwako, utanikuta Angel. Hakuna tatizo. Funguo hii hapa. Angel alinipa funguo yake kisha kaishia zake. Nikaingia ndani kwake na bila kupoteza muda nikaanza kupekua pekua. Nilifungua begi lake kubwa nikakutana na vitu visivyo vigeni sana, ila sio vya kawaida. Niliziona sura tatu za bandia. Bunduki ilikuwa moja ya SMG ikiwa imesheheni risasi kama 13 hivi. Nikaanza kupata majibu. Nikazidi kupekua nikakutana na line ya simu. Nikaichukua na kuihifadhi, kisha nikaona kwa kuanzia hii inatosha. Nikapanga vitu sawia, kisha nikakaa kumsubiri Angel. Kikubwa ambacho nilikuwa nimechukua mle ndani ni line tu ya simu kwenye chumba cha Angel. Baada ya kama saa moja Angel alirudi. Basi mimi nikamwaga haraka sana kwa sababu tayari nilishamtilia mashaka. Alionekana kutokufurahishwa na kitendo changu cha kuondoka mara tu yeye alipofika, ila hakuna jinsi. Nikafika ndani kwangu nikaweka ile laini kwenye simu yangu. Kitu cha kwanza nilianza kuangalia majina. Hapo ndo palikuwa patamu. Nilikutana na namba ya bosi wangu wa Mbeya ikiwa imeandikwa kwa jina la Walking Dead, yani mfu aliye hai. Nilikimbiaga darasa la Kiingereza ila nahisi nipo sahihi. Nilishtuka sana, nikazidi kuikagua, nikaikuta mpaka namba yangu, wakati Angel sikuwahi kumpa namba yangu. Ilikuwa imeandikwa kwa jina la mfanikishaji. Ha! Roho yangu ilidundadunda kwa kasi ya ajabu. Na pia nikaona namba ya Jeni ikiwa imeandikwa kwa jina la kiongozi wa operation. Hapo ndipo nilipoanza kuona natafuta kifo kwa juhudi zangu. Nikaona pia namba nyingine niliyokuwa naifahamu sana, si nyingine, ni ya jimama langu, yani mke wa bosi wangu. Hiyo nayo iliandikwa jichunge. Ha, sikuwahi ona majina ya ajabu kama yale. Nikaamua kuingia kwenye ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS, ili nione kuna mpya. Ui, huko ndo nilikutana na majanga. Niliona SMS imetoka kwa Jeni kuja kwa Angel ikisema, sisi huku tumemaliza kazi, sasa bado pati yako. Nilishtuka sana kwa kuwa mle mlikuwa na laini mbili, yani yangu na yake. Basi laini yangu ikaita. Nilipopokea nikasikia mtu akisema, gari la mama yako limetekwa na watu wasiojulikana. Simu ikakatika. Nikajaribu kuipiga lakini ilikuwa haipatikani. Nikaamua kumpigia mama, yani mke wa bosi wangu ambaye alikuwa safarini akitokea Mbeya kuja Arusha. Alikuwa akitumia gari dogo. Nilipompigia simu iliita bila hata kupokelewa. Ndipo nilipoanza kuchanganyikiwa. Baada ya muda kidogo SMS ikaingia kwenye line ya Angel ikiwa imetoka kwa Jeni ikisema, kwisha kazi, ndo narudi.
Sikuelewa haraka haraka, ila nikaanza kupata picha uhusiano wa Jeni na Angel. Nilianza kuona naanza kudata, yani naanza kupata uchizi kabisa. Mbona wote ni maadui? Na kama Angel kamwambia Jeni niliendelea kuficha mikanda kwake itakuwaje? Nikawa nawaza ujumbe mfupi mwingine si ukaingia kwenye simu ukisomeka hivi, hatujamua ila tumemzuia tu ajifunze na ajue kucheza na vijana sio dili. Niliguna kwa mshangao nisielewe nini cha kufanya baada ya kusoma ujumbe huo. Nikampigia tena mama simu, ilikuwa haipatikani. Nikaamua kumpigia mzee ambaye ni bosi wangu. Alipokea simu, nikataka kujua hali ya mama kwanza. Lengo ilikuwa ni kumzuga mzee kama vile sijui safari ya mama. Cha ajabu yule mama aliaga kwamba anaenda Dar. Nikamwambia mzee, hebu jaribu kuwasiliana naye. Akaniambia sawa. Baada ya muda akanipigia akasema simu zake zote hazipatikani. Sikutaka kumshtua mzee, nikamwambia haina tabu mzee wangu, poa poa. Lakini vipi, mnarudi lini? Wiki ijayo mzee ninarudi. Nilivyokata simu, mlango wangu ulisukumwa kwa kasi ya ajabu sana. Nilishtuka kumwona Angel anaingia kwa fujo, kisha akasema, yo, sina utani na wewe, naomba line ya simu yangu. Samahani Angel, nilichukua kwa sababu line yangu ilikuwa haina hela. Nipe line, nyang'au mkubwa wewe. Ilibidi nifungue simu ili nimpe line yake. Ghafla Jeni akaingia na kusema, vipi humu ndani, mbona kuna kelele, nini kinaendelea? Sio malaya wako anafuatilia mishe zako. Sasa sijui anafaidika na nini. Nilijisikia vibaya sana kuitwa malaya. Basi Jeni akasema, kwa hiyo vipi, tumuonyeshe kazi? Afunzwe adabu. Oho, oh. Kusikia vile niliangalia usawa wa mlango nikatoka mbio za ajabu. Sikumbuki jinsi gani nilizipangua ngazi za gorofa, nikajikuta tu nimefika chini na kuingia barabarani bila hata kugeuka nyuma. Nilikimbia nisijue pa kuelekea, alafu nilikuwa ni ugenini. Kizuri ni kwamba nilifanikiwa kukimbia na zile simu mbili za Jeni na line ya Angel ikiwa katika simu yangu. Nikakimbia mpaka sehemu moja ambapo mpaka leo sijui panaitwaje, ila ilikuwa ni msitu fulani hivi. Labda wakazi wa Arusha watatuambia kwenye komenti. Baada ya kujihakikishia usalama pale, nikaamua kumpigia simu mzee ambaye ni bosi wangu. Nikampigia na kumweleza kwamba Jeni sio mtu mzuri na nikamsimulia matukio yote. Basi alikuwa kama aliyechanganyikiwa kiasi. Mimi nikakata simu na kuanza kufikiria jinsi ya kurudi Mbeya. Niliinuka pale chini ya mti nilipokuwa nimekuwepo. Nikaamua moja kwa moja niende zangu kwa polisi ili nikawataarifu polisi juu ya uharamia wa Jeni wa kuwaua watu ovyo. Kisha niuze simu moja na kurudi Mbeya. Kwa kuwa nilishatambua kuwa nimeingia kwenye vita ambayo ilikuwa pengine hainihusu, nikaamua kuwa tayari kupigana na kutetea nafsi yangu na nafsi za wengine waliokuwa kwenye orodha ya kuuawa na Jeni. Nililala kwanza porini usiku ule na asubuhi nikawahi kituo cha polisi. Nikawaeleza kila kitu, kisha wakaniuliza, je, una picha huyo mtu? Nikawajibu ndio. Nikatoa simu na kuwaonyesha. Basi wakaomba niwarushie kwa njia ya Bluetooth, nami nikafanya hivyo. Baada ya kumaliza, wakati natoka pale kituoni, nilifika barabara kuu na kushtushwa na pikipiki aina ya bajaji ikinifuata. Ilifika na kusimama pale nilipo. Dereva akaitoa ile helmet kichwani, nikaona alikuwa ni dada mzuri sana. Akanisalimia, vipi kaka yo? Nilishtuka na kumwangalia labda namfahamu, lakini hakuna. Nikamuuliza, umenifahamu vipi wewe? Nina mzigo wako. Akanipa bahasha ndogo ikiwa imefungwa. Kisha akawasha pikipiki na kuondoka kwa fujo sana. Nilimwangalia hadi akapotea, kisha nikaifungua ile bahasha na kukutana na barua fupi yenye ujumbe: Yusufu, najua umeshajua siri zangu na kuonya, kaa kimya. Hujui sababu ya kwa nini mimi nafanya mauaji haya. Kwa usalama wako, achana na yasiyokuhusu ili usalimishe maisha yako. By Jeni. Oho. Na polisi ndo nishaenda kuambia. He. Nikajikuta naishiwa nguvu na kulegea miguu. Nikawa nawaza nifanye nini. Simu yangu ikaita, nikaipokea na kusikia sauti ikisema, polisi, Ni kazi bure. Acha kupoteza muda wako Yusufu. Simu ikakatika. Nikauliza amejuaje kwamba nimeenda polisi ama wananiona? Nilikuwa nimeanza kuhisi kifo kinanifukuzia kwa nyuma, tena kwa kasi ya ajabu. Nikavuka barabara na kushika upande wa pili wa barabara. Lakini kuna kitu nilihisi, ila nikasema ngoja nigeuze kwanza. Nilihisi kuna njemba mbili zilikuwa zinanifuatilia nyendo zangu. Niliwaona wakiwa na bastora viunoni mwao zikiwa zimezuiwa na makoti ya suti. Kwa kuwa niliwaona, nikapunguza mwendo na wao wakapunguza. Nikiongeza na wao wanaongeza. Suluhisho ilikuwa ni kujitoa muhanga, kufa na kupona, ili kuwadhibiti wale jamaa. Nikaamua kuelekea kwenye msitu uliopo nyuma ya jengo la East African Community Arusha. Hapo ndipo nilipothibitisha kwamba wananifuatilia, kwani walikuwa bado wanakuja. Nikaanza kukimbia, nao wakawa wananikimbiza hadi katikati ya msitu, kisha nikasimama na kugeuka. Walikuwa tayari wameshatoa bastora zao na kuniweka mtu kati. Kisha mlio kasikika paa. Je, nini kilichoweza kuendelea? Basi usikose katika sehemu ya 5 ya hii simulizi inayoitwa Mke wa Bosi.